Assalamu alaikum. Naitwa Ayman Hassan Vuai, natokea Zanzibar. Ni mwanafunzi nilimaliza diploma katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, ambaye sasa hivi niko katika uwanja wa Airport wa Julius Kambarage Nyerere kuelekea katika masomo yangu ya degree nchi ya Ukraine katika chuo cha VN Karazin Kharkiv National University. Naenda kusomea kozi ya Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery in a duration of 6 years. Nimeamua kusoma kozi hiyo kwa sababu kwanza napenda udaktari. Yani from beginning napenda udaktari sana sana sana. Alafu ukiangalia nchi yetu sio kama tofauti na zile nchi za wenzetu zimeendelea sana. Sisi nchi yetu iko katika uchumi wa kati kama tunavyojua, tunajitahidi kusonga mbele. Lakini bado still ukiangalia kwenye sekta za afya, ukienda unakuta kwanza matibabu yako gharama ya juu. Na hiyo inatokana kutokana vipi? Hatuna madaktari bingwa. Unakuta kule unaenda hospitali na madaktari mara kapita mzungu, mara kapita mchina. Lakini sasa hivi sisi kama vijana wa taifa la kesho Tanzania, tayari tuna matumaini ambayo tukienda kusoma tukafanikiwa, basi tutaweza kusaidia hospitali zetu. Tunaweza kufanya vizuri sisi tukawa madaktari bingwa. Hata ukute Tanzania labda kuna hospitali ambayo na madaktari ni wa Tanzania watupu. Tunawasaidia watu maskini angalau ile, kwa sababu tukiwa sisi madaktari kama sisi, gharama ya afya itakuwa iko chini kidogo. Kwa hiyo hata kama wale ambao wasiojiweza wanaweza, unakuta mtu anaumwa, unaambiwa matibabu India sijui mamilioni mangapi, anashindwa. Bora tusubiri siku unakufa. Lakini uongo tuko sisi, na insha Allah tutaenda huko, tutasoma, tutajitahidi na sisi tuje kujenga taifa letu, kukuza sekta ya afya. Tatizo la afya liondoke hasa kwa Tanzania hii. Kila anayetaka basi anakuwa yes, naenda hospitali ile iko affordable na najua nikienda napata matibabu kamili, nitatibiwa vizuri kabisa. Interest yangu insha Allah mbele huko nije kuwa na hospitali yangu mwenyewe, kiasi kwamba ile hospitali yenyewe sasa tutaifanya hata wasiojiweza basi waje watapata huduma kwa bei nafuu.